Mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika popote pale ulipo. Basi tunakwenda kuomba kwa habari ya kurejesha ndoa iliyovunjika, ndoa iliyovunjika, ndoa iliyosambaratika. Tunakwenda kurejesha vyote vilivyopotea kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi, inawezekana labda wewe ni mwanamke ambaye umeachika kwenye ndoa, ni mama ambaye kwenye ndoa umeachika katika hiyo ndoa kutokana na tatizo la hapa na pale, migongano ndani ya ndoa. Bwana Yesu anakwenda kukurejeshea tena amani juu ya hiyo ndoa kupitia jina la Yesu Kristo. Yamkini mume wako amekuacha na kuchukua mwanamke wa pembeni, mwanamke mwingine ambaye si wa ndoa. Bwana Yesu anakwenda kumrejesha huyo mume wako kwenye hiyo ndoa kupitia jina la Yesu Kristo. Haijalishi pia kwa upande wa mwanamke ameiacha ndoa yake, Bwana Yesu anakwenda kurejesha upya ndoa kamili iliyovunjika. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja tena mbele zako wakati huu wa leo. Yamkini yuko mume ndani ya ndoa, ameiacha ndoa yake, ameacha watoto wake, amekwenda kwa mwanamke wa pembeni ambaye si wa ndoa. Baba, tunakuita kupitia mamlaka yako iliyo kuu, ukamrejeshe mwanaume huyu ndani ya ndoa yake juu ya mke wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunairejesha ndoa iliyovunjika, tunairejesha ndoa iliyovunjika, tunairejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni uchawi uliotumika ili kuvuruga ndoa, toka achia kwa jina la Yesu Kristo. Huo uchawi tunauteketeza kwa jina la Yesu Kristo, tunauteketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Huo uchawi uliosambaratisha hiyo ndoa tunauteketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Tunamwita mume yule akarejea juu ya ndoa, tunamwita mwanamke yule akarejea juu ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Makwazo, migongano isiwepo tena juu ya ndoa hii katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu rejesha, Bwana Yesu rejesha, Bwana Yesu rejesha, Bwana Yesu rejesha tena upya ndoa ya baraka, ndoa ya amani, ndoa ya maelewano. Pokea kuanzia sasa, weka mkono wako kwenye kifua chako. Bwana Yesu anakurejeshea ndoa hiyo. Bwana Yesu anakurejeshea ndoa kamili katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kilichopanguliwa na yule mwovu leo kinakwenda kurejeshwa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Shetani uliochukua nafasi hii kuharibu ndoa, na kuamuru sasa uachilie kwa jina la Yesu, na kuamuru sasa uachilie ndoa hii. Mwachilie mwanamume yule, mwachilie mwanamke yule katika ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yako ya baraka inarejeshwa sasa. Anza kupokea. Sema napokea kwa imani, sema napokea kwa imani, sema napokea kwa imani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe jini mahaba uliyekamata mwanaume huyo, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru achilie, mwachilie upesi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe jini mahaba uliyekamata mume, uliyekamata mke, toka chia, mwachilie upesi na irejeshe hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.